Naitwa Elias Msese, ni mkurugenzi wa usimamizi wa miliki na masoko wa shirika la nyumba. Kati ya vitu ambavyo tunafanya ni pamoja na kukusanya mapato ya shirika kupitia kwa kodi za wapangaji, mauzo ya nyumba, lakini pia kuna mauzo ya viwanja. Na kwenye kupitia kodi za wapangaji kumekuwa na mikakati mingi ikiwepo kuwafuatilia mlango kwa mlango, kuwapigia simu, kuwatumia message kwa ajili ya kuwakumbusha, lakini pia kumekuwa na kuwatumia madalali pia wanaokusanya madeni, na pia kumekuwa na mbinu nyingine kama wale ambao wanatolewa kwenye majengo, tumekuwa tukichukua zile mali zao. Lakini wapo ambao pia tunakaa nao na kukubaliana kwamba walipe kidogo kidogo. Lakini mbali na hizo mbinu zote ambazo tunatumia, bado deni linaendelea kuwepo. Lakini sasa shirika tumetafuta mzizi na kutafuta mbinu ambayo itasaidia kuondoa hilo tatizo huko mbeleni. Kwa hiyo kuna mbinu ambayo inaitwa kutumia vitasa janja au smart locks. Hiyo mbinu maana yake ni kwamba mpangaji yule ambaye ni mpangaji wako unamfungia kitasa mbele na nyuma ya nyumba yake, na mnakuwa mmekubaliana kwenye mkataba kwamba kodi zetu zitalipwa ndani mfano ya siku 15 au italipwa ndani ya tarehe 10. Ikifika tarehe 10 lazima uwe umelipa kodi. Sasa kile kitasa kile kinakuwa na mahusiano kati ya chenyewe pamoja na mfumo wetu wa kodi. Ikifika hiyo tarehe 10, kwanza kabla ya hapo kitamkumbusha mpangaji kwamba unadaiwa na tarehe 10 inakaribia. Ikifika tarehe 10, kitasa kile cha milango yake ambayo tumekiweka pale kitajiloki. Kwa hiyo mpangaji hataweza kuingia ndani, au kama akiwa ndani hataweza kutoka. Na hicho lengo lake maana yake ni kumpa mpangaji kuweka pia kwenye malengo yake priority, yani kuupa umuhimu kodi ya nyumba kama kitu muhimu kwenye kuishi katika ile nyumba. Kwa hiyo kitasa janja kile kitatumika kudhibiti wale wasiolipa kodi kwa wakati, kwa sababu utafungiwa, na ili uweze kufunguliwa kama ilivyo kwenye luku, kwamba luku ikiisha hakuna mtu anaweza kukufungulia zaidi ya kwenda kulipia tena ile luku yako ili uweze kufanya kazi. Kwa hiyo hata vitasa vile vitakuwa vinafanya zuio la mtu kuingia kwenye nyumba au kutoka mpaka pale ambako atakuwa amelipa. Kwa hiyo na lengo letu si kufanya maisha yawe magumu kwa wapangaji, lakini ni kuwakumbusha kwenye wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati, ili shirika liweze kutumia hiyo pesa ambayo itakuwa imepatikana kufanya maendelezo, pengine kujenga nyumba nyingine ambazo na Watanzania wengine watapata makazi badala ya yeye peke yake, alafu anaishi kwenye nyumba kwanza kodi nafuu, lakini bado anakuwa halipi kodi. Kwa hiyo lengo la vitasa janja ni kuhakikisha kwamba shirika haliwi tena na madeni kutoka kwa wapangaji wetu, na mpangaji pia kumpa responsibility, kumpa kazi sasa ya kufanya kwamba unapoishi kwenye nyumba hakikisha unalipa kwa kodi kwa wakati, na kodi zetu ni ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo sio kiasi ambacho mpangaji atashindwa kulipa. Kwa hiyo kupitia vitasa ataweza kuilipia kwa muda na shirika halitakuwa na madeni. Ujio wa teknolojia mpya kweli unakujaga na changamoto, lakini shirika tunao wataalamu ambao tutawatumia, na hata huko kwenye mikoa yetu huko nyumba zilipo tutaweka zone officers ambao ni wataalamu wa IT, wataalamu wa TEHAMA ambao sasa watakuwa wanafuatilia ule mfumo. Kuna watu ambao watakuwa na monitor ule mfumo kwa masaa 24, kwamba popote pale ambako itaonekana kuna shida, tayari watu wa mfumo watajua ni nyumba ipi ambayo ina tatizo na watafika pale mara moja kwenda kutatua tatizo. Kwa hiyo yote ambaye atafikiria kwamba atauchezea ule mfumo bado ataweza kukamatwa na pengine hatua zikachukuliwa, ikiwemo sasa na kuondolewa hata kwenye nyumba yenyewe, kwa sababu itaonekana si mpangaji mzuri ambaye anataka kutimiza wajibu wake.